Stori kubwa kwenye social media siku ya leo ni kuhusiana na mchungaji Mfalme Zumaridi kutokea mkoani Mwanza, ambaye video zake zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii na haswa kwa upande wa Instagram. Kuna video nyingi sana za Zumaridi zimetrend siku ya leo. Kuna video ambayo inamuonyesha akiwa anacheza na kuna video ambazo zinamuonyesha akiwa anasujudiwa na waumini wake akipita, raia wanapiga magoti na kuomba. Mfalme Zumaridi alikamatwa siku ya jana na jeshi la polisi mkoani Mwanza litoa taarifa kuhusiana na kukamatwa kwa mfalme huyo wa kike. Tushazoea kwamba viongozi wanaitwaga malkia, kwa mwanamke anakuwa malkia na mwanaume anakuwa mfalme, lakini huyu ni mwanamke wa kwanza nasikia anaitwa mfalme, Mfalme Zumaridi, na ni kiongozi wa dini na muda mwingine anajiita mpaka Mungu. Ukiingia katika website ya EATV utakutana na taarifa hiyo ya Mfalme Zumaridi kukamatwa siku ya jana kwa urefu zaidi, ambapo jeshi la polisi mkoani Mwanza linamshikilia Diana Bundala ambaye jina lake anafahamika kama Mfalme Zumaridi, ni mchungaji wa kanisa la Zumaridi kwa tuhuma za usafirishaji haramu wa binadamu 149 wakiwemo watoto wenye umri kati ya miaka 4 mpaka miaka 17. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza, Ramadhani Ng'anzi, anasema kuwa polisi walipokea amri ya mahakama ya Mkuyuni kumtafuta na kumkamata mzazi wa mtoto Samiri Abbas ambaye alitakiwa kufikishwa mahakamani kwa kosa la kushindwa kwenda shule kupata haki yake ya msingi. Na ndipo polisi walipobaini kwamba mzazi huyo pamoja na mtoto wake wapo katika nyumba ya Mfalme Zumaridi, na walipofika hapo ndipo walipowakuta watu 149 kati yao akiwemo mtoto huyo mdogo. Na hizi ni baadhi ya video za Mfalme Zumaridi ambazo zimetrend sana leo katika social media, ikiwemo hii akiwa anacheza na waumini wake akiwa anashangilia, na zipo nyingine nyingi sana. Kuna hii hapa ambayo anashuka kwenye ndege na watu wamepiga magoti kama wanamsujudu fulani hivi. Hizi ndio video ambazo leo zimetrend katika social media. Mimi naitwa Silva Raka, endelea kukaa karibu na East Africa TV pamoja na East Africa Radio.